Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tumerudi tena kwenye talkhisi ya visa vya Qur'ani, na katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia kisa cha uasi unaofanyika kijamii kwenye mazingira tunayoishi kwenye hii dunia. Kisa hichi kimedokezwa katika sura hiyo hiyo ya pili, Suratul Baqara, kwenye aya ya 65 na 66. Allah amewaambia wana wa Israeli, walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin faj'alnaha nakalan lima baina yadayha wama khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Kwa hakika nyinyi munajua makosa waliofanya ndugu zenu ambayo na nyinyi mnajifananisha nao, na ndio maana pia akawaambia walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, kwa hakika mnawajua wenzenu miongoni mwenu waliofanya kosa la kuivunjia heshima siku ya Jumamosi. Fakulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukawaambia. Kuwaambia hii sio waliletewa maneno, lakini ni maamuzi ya Allah ambayo kama tunavyoambiwa akitaka jambo ni kama mujarrad wa kutoa agizo tu, kuwa kitu fulani na kinakuwa. Aliamua kuwaadhibu kwa sababu ya uasi wao. Fakulna lahum kunu qiradatan khasiin, tukawaagiza tukawaambia kuweni makima yaliyodhalilika. Kwa hiyo walifutiwa umbile la ubinadamu na wakapewa tabia na maumbile ya kima, wakaishi hivyo kwa muda wa siku tatu, halafu wakawa ni wenye kufariki. Fajalnaha, tukalijalia tukio hilo nakala lima baina yadaiha, liwe ni adhabu ya onyo kwa wale watu walioishi zama hizo, wa mawaidhatan lilmuttaqin, na tukalifanya tukio hilo hilo liwe ni mawaidha kwa wale wenye kumwogopa Mungu. Kwa hiyo Allah ana utaratibu wa kutoa punishment ndogo ndogo hapa hapa duniani kabla ya hizo adhabu za kudumu za akhera. Kisa hiki kimezungumzwa pia kwa upana katika sura ya 7, Suratul A'raf, kuanzia aya 163. Allah amesema kwenye kisa hiki cha uasi wa wana wa Israel, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat albahri, ewe Mtume, waulize hawa wana wa Israeli kuhusiana na habari ya watu wa mji uliokuwa kando ya bahari. Unajua watu wanaoishi kando ya bahari, amali yao kubwa inakuwa ni uvuvi. Idh yaaduna fi sabti, watu hawa walifanya kosa la kuivunjia heshima siku ya Jumamosi. Waliagizwa siku ya Jumamosi waifanye ni siku ya ibada tu. Kwa hiyo wao wakapuuza agizo na wakawa wanafanya kazi. Kosa walilolifanya, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yasalunaka anil qaryati allati kanat hadirat albahri idh ya'duna fi sabti was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat albahri, waulize kuhusiana na kijiji kilichokuwa kando ya bahari, idh ya'duna fi sabti, walipofanya kosa la siku ya Jumamosi. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, walipokuwa wanajiwa na samaki wao siku ya Jumamosi kwa wingi. Wa yauma la yasbituna la ta'tihim, na siku isiyokuwa ya Jumamosi samaki hawaji. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, hivi ndivyo tulivyowatahini kwa sababu ya tabia yao ya uasi. Tunaenda kwenye mapumziko, tukirudi tutaendelea na kisa chetu ili tujifunze yaliyomo ndani yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena tunajifunza kisa chetu hiki katika sura ya 7 ya 163 na zinazofuata mbele yake. Watu hawa walikuwa ni wana wa Israeli. Amali yao kubwa ilikuwa ni uvuvi, na walikuwa wanadharau masala ya ibada, wakaamrishwa waitilie ibada mkazo kwa siku moja tu angalau kuzidisha nguvu ya ibada, waache kufanya kazi yoyote. Sasa kwenye aya hii Allah anatuambia mtihani waliopewa watu hawa, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, Samaki wao kule baharini siku ya Jumamosi wanakuja juu juu, nje nje, wengi. Wa yauma la yasbituna la taatihim, na siku isiyokuwa ya Jumamosi samaki wanakuwa hawaji, hata wakiwafuata inakuwa shida kuwapata. Huu ndio mtihani maana yake. Ukiambiwa jambo fulani usifanye, halafu sababu za uwezekano wa kulifanya lile jambo zinakuwa ziko nje nje, ni kupimwa ule utiifu wako, utatekeleza agizo au hutekelezi. Ukiambiwa usizini, halafu sababu za kuzini zinajitokeza haraka haraka, unapimwa na wewe imani yako, umesikia agizo na umefahamu au hujafahamu. Usiseme kaja mwenyewe halafu wewe ukaingia ukafanya makosa. Kwa hiyo Allah aliwapa agizo wasivue siku ya Jumamosi, lakini siku waliokatazwa kuvua samaki ndo wanakuwa wengi, wanakuja mpaka juu wanawaona. Siku nyingine walizoruhusiwa kuvua wanajituma sana kuwatafuta, hawapatikani, hawaji samaki. Kadhalika nabluhum, hivi ndivyo tulivyowajaribu. Majaribio ya Allah yako kama hivyo. Bima kanu yafsukun, kwa sababu walikuwa watu wenye tabia ya uasi. Kwa hiyo tulijaribu, wameelewa agizo au hawakuelewa, watatekeleza hawatotekeleza. Ishara katika maelezo ya aya inaonyesha hawakuthamini lile agizo, walifanya kazi siku ambayo waliambiwa wasifanye kazi, kwa sababu aya ya 164 inasema wa idh qalat ummatun minhum, kuna watu miongoni mwao walisema, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini muwawaidhi watu, muwape watu mawaidha ambao Allah akitaka atawaangamiza, au yuadhibuhum adhaban shadida, au atawaadhibu adhabu kali. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, tunawawaidhi kwa sababu ya sisi kujitoa katika lawama mbele ya Mola wenu, na sababu ya pili tunatoa mawaidha, labda huenda wakasikia wakanufaishwa na hayo mawaidha. Picha inayojengeka kwenye aya hii ni kwamba kuna watu walikuwa wamejitolea kutoa mawaidha, kuwakataza wenzao, jambo hili jamani, tumekatazwa msifanye. Lakini kuna wengine tena ni watu wenye mustawa wa elimu kabisa, wenye kujifahamu, wanawakataza wale wanaojitolea kutoa mawaidha na kuwadhibiti wenzao. Kwa nini muhangaike kuwanasihi watu ambao na wao wanajua kwamba hili jambo kosa? Si muachieni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wale wenye kutoa nasaha kuwawaidhi wenzao wakasema, sisi tunajitoa lawamani. Njia ya kuonyesha sisi hatuko pamoja na wao ni kule kuwaambia hili jambo halifai, tuacheni. Na sababu ya pili ya kuwaambia hawa ni watu huenda labda baada ya kuambiwa kukumbushwa wakaogopa, wakajizuilia. Inaonyesha jambo lilikuwa endelevu. Hawa wanaofanya makosa, kuna watu nyuma yao wenye kuwaunga mkono, ni watu wa dini vile vile, wanawaunga mkono, wanawakingia kifua, wanasema wasipewe nasaha, wasikatazwe. Falamma nasu ma dhukiru bihi, kwa sababu hawakukoma na yale mawaidha, walipopuuza yale wanayokumbushwa. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipodharau yale wanayokumbushwa kwayo, anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale waliokuwa wamejitolea kukataza maovu. Wa akhadhna alladhina zalamu biadhabin baisin bima kanu yafsukun, wale waliokuwa wanadhulumu nafsi zao kwa kuendeleza kosa, tuliwaadhibu kwa adhabu mbaya kwa sababu ya uasi wao. Falamma atau amma nuhu anhu, walipozidisha jeuri, maana wanafanya yale makosa kwa makusudi baada ya kukumbushwa. Falamma atau, utuu ni jeuri, kufanya jambo huku unajua hili halitakiwi. Kwa hiyo walipofanya jeuri wakaendelea kufanya kosa ambalo walikatazwa, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, ndipo tulipoamua kuwaadhibu kwa kuwaambia kuweni makima mliodhalilika. Hii ndo sababu ya watu hao kugeuzwa kima. Ni zoezi la muda mrefu, walikatazwa hawakusikia, wakajitolea watu wenye kumwogopa Mungu, ndugu zao wakawanasihi pia hawakusikia. Na pamoja na kwamba walikuwepo wenye kutoa nasaha, nyuma ya wenye kutoa nasaha walikuwepo pia ambao walikuwa wanawakataza hao watoaji wa nasaha, wanawaambia wachieni, Mungu mwenyewe anaona. Kwa nini muwawaidhi watu ambao Mungu akitaka atawaadhibu? Kwa hiyo si kazi yenu, waachieni tu wafanye wenyewe wanavyotaka. Na hili ni jambo ambalo limezoeleka kwenye jamii zetu. Wanatokea wengine ambao Wanatengeneza udhuru kwa Mola wao kwa kilicho ndani ya uwezo wao, lakini hutokezea kwenye jamii hiyo hiyo wengine hawa wenye kutoa udhuru, wenye kutoa mawaidha, wakaonekana ndo wabaya, wakasakamwa kwa maswali, na yale mambo ambayo hawa wanayasemea yakawa yanazidi na yanaendelea. Waendelezaji wa makosa huwa hawaonekani, wanalindwa, lakini wale wanaokataza makosa kwa mujibu wa uwezo wao ndio wanaotiwa makosani, wakaambiwa hawajui, hawawezi. Tunapumzika kidogo, alafu tutaenda kutoa tunachojifunza kwenye kisa hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa hiki cha watu ambao wamefanya makosa ya kukataa kutekeleza agizo la kufanya ibada siku ya Jumamosi na kuacha kufanya kazi kinatufunza hata kwenye mazingira yetu ya sasa sisi tunavyoishi. Kuna maagizo mengi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatakiwa yawe endelevu, tuyatie katika utendaji kwenye maisha yetu ya kila siku, hatuyatekelezi. Na kuna makosa makubwa ambayo tumeambiwa tuyadhibiti na tuyazuie, na sisi watu wa umma wa Muhammad ndo tumepewa jukumu la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini yule ambaye atakuwa mwenyewe kwa uwezo wake na kiwango chake cha ufahamu akaungana na wenye kutoa nasaha au kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuna watu huwa wanaangalia yale madhaifu yake, makosa yake, ujinga wake, ikawa ndo sababu ya kuwaaminisha wengine kwamba huyo hafai kusema. Kile kinachopingwa hasa kinaendelea kustawi. Hawawekezi nguvu ya ukubwa kusema kwani Mola wetu anataka nini. Sasa tunachojifunza hapa, Allah akiamua kuleta adhabu kwa makosa yanayofanyika kwenye jamii, wale ambao wametengeneza udhuru kwa kujitoa lawamani Allah huwaokoa, na wale wengine wanaofanya makosa na wale ambao wanayaona hawashughuliki huwachanganya pamoja katika adhabu zake, na akhera kuna adhabu kali zaidi kuliko za hapa duniani. Kisa hichi nacho tuchukue na tukiweke katika akili zetu, kitufunze vipi tunatakiwa katika maisha yetu ya kidini tuwe tunaishi kila siku. Kipaumbele chetu kiwe ni dini ya Allah, akhlaqi kwenye maisha yetu ya kijamii. Tuhimizane, tuamrishane mema na tukatazane mabaya, na tufanye hivyo kwa kutaka radhi ya Allah, si kwa kutaka fulani atasema nini au fulani atafurahi au atakasirika. Allahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.